Tanzania is blessed with various energy natural resources, including hydro, natural gas, solar, wind, geothermal, and tidal waves that may play a pivot role in the development of our country and economy. However, these sources will not automatically be blessed without having a clear vision and mission backed up with the appropriate policy, legal, and institutional framework that guides the entire value chain of its exploration and exploitation. So, to say that Tanzania has been proving its policy instrument and institutional framework in order to effectively develop, monitor, and regulate the energy sector. It is in this context that the National Energy Policy of 2015 and the Petroleum Act of 2015 we are transparently and participatory formulated and elected. These instruments aimed to bridge the gaps as well as addressing challenges that initially existed on the energy sector. The policy clearly emphasizes on availability, affordability, and reliability of energy services, since these are key ingredients that will proper development, especially through industrialization.
Kuna exhibition tutakuwa nazo kwa muda wa siku mbili, lakini tumehakikisha kila aliyewekeza Tanzania, kwa maana wale wenye miradi yote wana exhibit hapa, lakini wanakuja katika panelist discussion ambazo Watanzania wanataka kujua fursa ziko wapi, tunamwanza nani na nini mnataka kufanya. Lakini kikubwa zaidi Watanzania wanataka kujua hili kongamano likimalizika litamsaidia vipi Mtanzania. Kwa hiyo kuna fursa nyingi ambazo miradi inakuja kufunguka. Tumemsikia leo pale Al-Suwaidi akimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wanakuja na kiwanda chengine kuwekeza hapa. Tumemsikia hao wenye kusindika mradi wa LNG dola bilioni 30 na wako tayari kumaliza mazungumzo mwezi wa Disemba. Kwa maana ikimalizika Disemba tunakwenda katika implementation. Sasa wito wangu kwa Watanzania kwamba tusikae tukadanganywa tukaambiwa bado bado, mikataba inamalizika, nchi inakwenda kuingia katika hatua kubwa sana ambayo duniani kutokana na hili wimbi nilolisema, hakuna nishati, hakuna umeme huko nchi za Ulaya. Sisi Tanzania tuna fursa kubwa. Miradi yetu sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameifungua nchi, na mmeona ile kufungua kwake hapa hakutumwa mtu leo. Wamekuja wenyewe marais wa mashirika, wamekuja ma CEO wenyewe wa mashirika, lakini wametuma na delegation ambao kuanzia tunasema engineers, ma technical, wale ndo tunawataka ili waweze kuwaambia Watanzania fursa katika ule mnyororo wa thamani ziko wapi. Lakini mmeona vile vile tumewaita nchi ambazo sisi tunataka kusoma kwao. Tumeita nchi ya Indonesia kwa sababu wana miradi mingi ya nishati na mabomba. Tumewaita nchi ya Equatorial Guinea, wapo hapa. Angola wapo hapa, Malawi wapo hapa, nchi za nyingi pamoja na nchi za Arabuni wapo hapa. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania labda tujiulize nini matarajio ya hili kongamano. Tukitoka katika kuzungumza, hawa wawekezaji wanatafuta logistic companies, wanatafuta service companies, wanatafuta walishaji. Mmeona miradi mingi kuanzia Pan Africa alikuwa akimwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba ikifika mwakani anakuja na mradi mpya. Sasa je, ndugu zangu wa Tanzania, mko tayari kuhakikisha tunazichangamkia hizi fursa? Mheshimiwa Rais amefungua nchi, mmeona sasa hivi hapa watu wengi wako hapa. Lakini kingine katika hii kongamano, katika zile program, kila program tumeandaa, tunataka ushawishi wa nchi ambazo zimepiga hatua, zimeanguka kiuchumi zikaweza kukwamuka, lakini nchi ambazo zimeweza Kuwa mfano wa nchi nyingine. Kwa hiyo hiyo ndiyo taswira ya hili kongamano. Na kwa upande wa hili kongamano mpaka leo nasimama mimi hapa, tumecreate ajira za Watanzania si chini ya 5,000 hapa. Kwa maana nini? Kwa maana makampuni ya haya mnayoyaona ya booth yameweza kusource ajira nyingi. Huyu kachukua service company ya kufanya useremala. Tulikuwa na wenye mbao wengi, tumechukua mbao kutoka mikoani, wamechukua logistic companies. Mawaziri wengi wamekuja na delegation zao ambazo zimehitajia malazi, zimehitajia service companies kwa ajili ya transport. Na nimeambiwa wakitoka hapa wanakwenda katika mbuga za wanyama mpaka siku ya Jumapili ndo wataondoka. Kwa maana hiyo watakuwa na siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili waondoka. Nchi itapata pato la taifa, nchi itazidi kufunguka. Tourism kule Zanzibar, na mmewasikia wengi wamesema Zanzibar, Zanzibar, Kilimanjaro, Ngorongoro. Kwa hiyo kongamano haliangalii tu upande mmoja, linaangalia ile mnyororo wa thamani wa sekta zote, kuanzia utalii, kuanzia logistic na lakini kingine, ndugu zangu, mmeona tumewaita magrupu maalum 20. Tumewaita wanafunzi, tumewalipia bure, tumewaita wajumbe na wenye viti wa kamati za bunge wote wa nishati, uwekezaji, ili waje wasikie na wawe pati ya hii. Lakini vile vile tumewaita watu wenye uhitaji na wenye ulemavu, tumewa invite hapa bure. Tumewa invite startups organization bure, ili na wao wajisikie part of hii nani. Kwa hiyo kuna magrupu mengine ya kutoka Zanzibar, tumewaita wahudumu kutoka Pemba, kutoka Kagera, kutoka Shinyanga. Kwa hiyo unakuta kila pahali ndani ya nchi ya Tanzania tumemgusa Mtanzania. Kwa hiyo hiyo ndo taswira ya hili kongamano. Litakuwa kwa siku mbili na tutaendelea na mijadala, na nipende kusema kwamba serikali yote iko hapa, kwa maana kwamba ukienda juu kuna vyumba vyote tumevitoa kwa ajili ya wizara. TPDC wapo hapa wakionyesha booth yao, wana room zao ziko juu. Mheshimiwa Waziri amefunga ofisi Dodoma, ofisi iko hapa. Kwa maana hiyo wawekezaji watakuwa hakuna kuzungumzwa njoo Dodoma, njoo ofisini, mambo yanaishia hapa hapa, pamoja na taasisi zote za Zanzibar, taasisi zote za bara na nchi za nje ziko hapa. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa, na ndio maana tuko different.
Leo hii tuko hapa kwenye Energy Congress ambayo inafanyika kila mwaka, lakini ya mwaka huu naweza kusema kwamba ni nzuri sana kwa sababu imekuwa na mwitikio mkubwa sana. Sisi kama CRDB tumeshiriki kama wadau wakubwa kwenye upande wa sekta ya fedha, lakini vile ni wadau wakubwa ambao tumejikita sana kwenye upande wa energy. Tumewezesha sana Watanzania wengi kwa kuwezesha katika maeneo mbalimbali, aidha kimtaji au katika njia mbalimbali za mifumo ya ulipaji. Congress kama hii kufanyika hapa, kwanza inaonyesha jinsi gani nchi yetu iko tayari na sera nzuri ambazo Mheshimiwa Rais ameshazieleza na kuziweka, lakini hata Waziri Mkuu wakati anaongea pale alielezea kwa ufasaha kabisa ni mambo gani ambayo serikali imeshaweka kwa kutengeneza policy ambazo zinakuwa ni accommodative. Maana yake kutakuwa na wawekezaji wakubwa kutoka nje ya nchi ambao wakifika hapa watawekeza, watatoa ajira, watakuza uchumi wetu, lakini hata pato la taifa litaongezeka. Sisi uwepo wetu hapa ni kwa nini tupo? Tunafahamu kabisa kwamba nchi yetu imekuwa mstari wa mbele kuelezea local content ni muhimu sana, na wanapokuja wawekezaji kutoka nje, Watanzania wanatakiwa wawe pamoja na wao, na inawezekana mitaji haitoshi. Benki yetu kazi yake ni kuweza kuwezesha wale, kuwapa uwezo, kuwajengea uwezo wa mtaji, lakini kutengeneza value chain ya end to end kwenye skimu nzima ya oil and gas. Na nitumie fursa hii kuwapongeza sana waandaaji kwa sababu wamejipanga vizuri, wameshirikisha wadau wengi, na haya makampuni ambayo tunaona hapa mengi yanataka kuwekeza nchini, na sisi kwetu ndo tunafaidi kupata wadau wengi wanaowekeza nchini ambao wataongeza ajira, wataongeza pato la taifa na ufanisi wa benki yetu utakuwa mkubwa sana. Niwatie rai wa Tanzania kuchangamkia fursa hizi, na niwapongeze sana viongozi wa serikali na Mheshimiwa Rais kwa kuweka mazingira mazuri ya kufanya biashara na kuweza kukuza sekta hii ya energy sector ambayo ni muhimu sana, lakini kuwafanya private sector iweze kukua.